Usisahau kusubscribe channel yetu.
Pia wanaweka vyombo vyao, wakulima moja kwa moja wanauza mazao na wanauza kwa bei ambayo inakuwa ni
Nani hapa mwenye senta?
Mwenye senta mimi
Mnunuzi. Ah, njoo mzazi. Mama. Unanunua bei gani?
52,000, 53
Kwa kilo ngapi?
kwa debe 6.
Debe sita. Debe inakuwa na kilo ngapi?
Debe ni wastani na kilo 8 9 debe
Debe. Kwa hiyo debe sita inakuwa kilo 40.
kilo 48
Na unainunua bei gani?
nanunua kwa bei hiyo
Shilingi ngapi? Mzazi, tunapiga tu story yani.
kwa 50. Sawa, ni story kilo 50
Kilo 40 na ngapi?
48 50,000.
Na unainunua shilingi ngapi? Kwa kilo unanunua shilingi 1000.
Yaani kwa sababu yani kwa sisi hapa hatununui kilo kwa sababu sisi tunatumia dumu kama hivi.
Unanunua debe. Kwa hiyo hii ndio inaitwa nini?
Hii ndo lita 20 sasa.
Ndio Mozambiki.
Sio mzambiki hiyo, dumu ya kawaida hiyo.
Nionyeshe Mozambiki nione kama unayo.
Mozambiki bwana, kwa kweli sisi hapa hamna hiyo dumu hiyo.
Hapa hamna. Kweli Mozambiki.
Kabisa hapa hamna.
Sasa mimi nakupa maelekezo yafuatayo.
Ndio.
Na DC anasikia. Muweke mezani.
Naam.
Mnanielewa lakini?
Sawa sawa.
Yaani staki hii biashara.
Sawa sawa.
Mnanielewa lakini?
Nishakuelewa.
Yaani staki, na hii ni kwa nchi nzima, kwamba ni marufuku kuuza mazao ya kilimo kwa kutumia nini?
Sawa.
Mzambiki.
Mozambiki na maana nini? Kwa sababu wewe umeweka hii, lakini Mozambiki lile mzee si huwa linafanywa linachemshwa eh?
Hapana.
Huwa linakuja hivyo hivyo.
Yaani lile pale dumu linakuja vile vile.
Lina kilo.
Ila bali lile ni kubwa kidogo. Sababu kuna mzambiki na kuna kola.
Kwa mimi nataka nitoe maelekezo.
Lakini hii dumu hii ni ndogo kwa sababu ni ya mafuta. Hizi dumu hizi safi kama ndio kama hapo ni safi.
Kwa hiyo tuelewane, wanunuzi wote wa mazao wawe na mezani ambazo zimekuwa approved. DC na uwaite watu wa wea, nani wale watu
Wawebi.
wa vipimo wahakikishe wamezigonga zile mzani. Sijui umenielewa brother, kwamba wewe hapo una mzani wako na mawe yote yamethibitishwa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kama ni gunia la kilo 40 au ni kilo, yani lazima tuuze kwa mizani. Unanielewa lakini? Kwa sababu wewe ukinunua huu mpunga, si una store, alafu baadaye unaenda kuuza au unaukoboa, si ndio?
Sawa sawa.
Na ukienda kuukoboa ule mchele wako wewe unauuza kwa nini?
Kilo.
Kwa kilo. Sawa?
Ndio.
Sasa wewe ni bahati hautumii Mozambiki, si ndio mzazi?
Ndio.
Kwa hiyo ni nchi nzima ni marufuku kuuza mazao ya kilimo kwa kutumia hayo madude yanaitwa Mozambiki na nini jingine linaitwa?
Kola.
Linaitwa kola. Na wakuu wa wilaya nchi nzima wahakikishe kwamba wanaenda kukagua pointi zote za wafanyabiashara wanaonunua mazao ya kilimo. Kuwe kuna mzani, mkulima akifikisha mazao yake yanapimwa katika mzani ambao umethibitishwa. Sijui tumeelewa na mzazi? Kwa hiyo kuanzia kesho katafute mzani uweke hapo.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa? Si upo ule wa matairi, upo ule wa kuning'iniza, wowote utakaothibitishwa na wahusika wa serikali.
Sawa.
Sawa? Mimi sikuingilii kwenye bei.
Sawa sawa.
Yes.
Nakuelewa.
Sawa?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nishakuelewa.
Lakini mzazi nikija hapa, wewe unanunua gunia leo kilo shilingi 1000, mwezi wa sita hilo gunia unaliuza shilingi ngapi? Mwezi wa baada ya miezi mitatu hilo gunia linaenda bei gani?
Mpaka 120,000 wanafika.
Umenielewa lakini?
Nishakuelewa.
Toeni bei fair. Hatutaki si kuingilia kusema kwamba kuanzia leo mkulima mpunga auze kilo shilingi 2000.
Sawa sawa.
Hatutaki. Umenielewa lakini? Kwa sababu ukiuza kilo moja ya mpunga, ili upate kilo moja ya mchele unahitaji kilo ngapi ya mpunga?
Nishakuelewa. Unahitaji kilo 2.
Kilo 2 ya mpunga. Si ndio? Kwa hiyo lazima tukubalianeni, gunia la kilo 90 ukilikoboa unapata kilo ngapi ya mchele?
Kilo 90. Wastani kwa debe 7 hiyo kilo 60.
Kilo 55 mpaka
Au tuchukulie hii unayonunua wewe. Wewe unanunua debe 6.
Naam.
Ukikoboa hizo debe 6 unatoa kilo ngapi ya mchele?
Kilo 50.
Kilo 50. Umeelewa lakini? Kilo? Umeelewa?
eh.
Kwa hiyo mimi nataka tuwe fair. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nataka, yani hili ni agizo kwamba ni marufuku nchi nzima Mazao ya kilimo kuuzwa kwa kutumia madebe hata vijijini, kwa sababu wengine wanawafuata vijijini kule kule, na katika halmashauri zote wakuu wa wilaya na wakurugenzi kule vijijini waanzishe point za mazao
Sawa.
Point of sales, yes.
kununuliwa. Sijui tumeelewana kwamba mahali ambapo katika kijiji kama hapa tumekuta ni sehemu ya kununulia, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mkulima anakuja na zao lake hapa, analileta, ndipo anaponunulia huyu mfanyabiashara. Kwa hiyo buying post zote zitambulike, ambazo zitakuwa na mzani, sawa, na zitakuwa na mzani ambao umethibitishwa, mkulima asiibiwe. Sawa jamani, eh?
Sawa.
Sawa.
Wakiwakuteni siku nyingine mtakamatwa. Na tupeane muda angalau mwezi mmoja miwili, ili jambo leo limekwisha katika nchi nzima. Na yote atakayekutwa na gudulia lile la Mozambiki au kola sijui nini akamatwe. Huo ni wizi. Kwa sababu lile debe linafika kilo ngapi? 20 na kitu lile
Ile debe lina kilo 11
ya mpunga, ya mchele, kilo 11 ya mchele.
ya mchele.
Kwa hiyo mmeona lakini. Kwa hiyo mimi nadhani hii tumeelewana.
Sawa. Yeah.
Nawashukuru sana. Una shida gani nyingine unataka serikali isikie shida yako wewe?
Sana. Kwa sababu unajua na sisi kwa sababu kero zetu kwamba kuhusu kama viongozi wetu, viongozi kama hapa.
Sogea mzee. Sogea mzee. Si tunapeana nafasi moja moja.
Lakini hawa wote wakulima tunapata
Sisi kweli
Huyu anaongea na wewe utaongea.
ni wakulima, kwingine kwa biashara ndogo ndogo. Ila kwa sababu kama hivi njia yetu ya pale barabara ni mbovu sana, hii
Ya wapi?
natokea shambani.
hapa mashambani hapa ni mbovu kweli kweli.
Sawa.
Na isitoshe na ile daraja ile pale ni kifupi kabisa. Ina maana maji kidogo tu yanajaa sikuwa ni mengi.
Ndio kule tunakoenda.
Yes.
Hasa kwa sababu na kila mwaka sisi tunachangishwa fedha kuhusu kwamba zitengenezwe.
Na mimi ndio naelekea huko.
Matokeo panakuwa hamna kitu, matengenezo
Sawa sawa.
Okay.
hamna kitu. Na hapa tu isitoshe penye hapa kuna watu basi kwamba wamechangia, unaambiwa kwamba utoe gunia moja la mchango wa maji. Sasa kwamba ukiangalia sasa kwamba gunia moja sasa kwamba nitoe na mchango gani? Maji gani? Matengenezo kwamba ni mabovu, wanakwambia bwana twende jela. Sasa kwa inakuwa tena sasa. Wakutishia jela unatoa sasa utafanyaje uende jela? Na haiwezekani.
Sawa.
Kwa ndo hivyo, yani viongozi yani hapa hamna kitu, ni wabovu kabisa.
Kweli eh?
Ni kweli.
Haya. Sawa. Jina unaitwa?
Majina naitwa Majuto Ramadhani Mtimi.
Sawa. Haya Majuto. Wewe ongea, hamna mtu atakukamata hapo.
Ndugu zangu, habarini za mchana.
Ndio.
Kwa jina naitwa Ustaz Kaimu Jumanne. Mimi pointi yangu kubwa ni kuhusu daraja. Miundombinu ya daraja si sahihi na si salama. Tunapoteza ndugu zetu mara nyingi kutokana na lile daraja, sababu ni fupi. Kipindi cha masika maji yanakufika hapa na maji yanapita kwa kasi, na si kila mmoja mzoefu wa kuogelea.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa, achilia mbali miundombinu labda ya kula mashambani, haina tatizo sababu maji ni mengi yawezekana, lakini kikubwa tutengenezewe daraja, kivuko kile.
Sawa.
Hakuna kivuko kile si sahihi.
Sawa sawa.
Tunapoteza ndugu zetu tu, watu tunalia kile tu basi.
Sawa.
Lakini habari ya manunuzi na mauzo hii ni wao kwa wao, wanunuzi na muuzaji na mnunuzi. Lakini tunashukuru pia kwa kuelekeza, sisi wakulima pia tutapata ila afueni, kwa sababu tunauza kwa bei ambayo si sahihi, lakini tukiuza kwa kilo nadhani tutanufaika zaidi ya hapa. Nakushukuru mheshimiwa.
Asante.
Usisahau kusubscribe channel yetu.